Hamisa Mobetto uvumilivu umemshinda jamani, yani ameshindwa kabisa kujizuia, ameshindwa kabisa kuvumilia. Na watu walikuwa wanampa muda tu, walimwambia wewe endelea tu kuficha, lakini mapenzi hayafichiki. Ipo siku wewe mwenyewe utamposti, maana wabongo wameonyesha kila jitihada za kumtafuta huyo mwanaume wa Hamisa Mobetto, lakini walishindwa kumpata na wakaweka tu uvumilivu na kusema kwamba ipo siku mwenyewe tu utajichanganya. Na hatimaye Hamisa Mobetto ameweza kufanya hiko kitu kweli jamani, huko mtandaoni ni kumewaka. Kuna wengine wanasema subutu, hata sio huyo, wewe unatafuta tu kiki, akiwemo Juma Lokole ameweka comment yake mara tu baada ya Hamisa Mobetto kumtangaza, kumweka wazi kwa kumposti kabisa huyu mwanamume ambaye wa maisha yake, ambaye anatamani kufunga naye ndoa. Je, ni huyu kweli ama Hamisa Mobetto anaweka tu mbambamba? Unaelewa, mambo ni mengi kweli kweli mara tu baada ya Hamisa Mobetto kufanya hiko kitu, lakini end of the day inabidi tu tukubaliane na matokeo kwamba huenda akawa ni huyo ama sio huyo, lakini chochote kile ambacho kinapostiwa huko kinachomhusu Hamisa Mobetto, wengi sana sielewi ni kwa nini wamekuwa na negativity kwa Hamisa. Unafahamu hata yeye Hamisa alivyokuwa ana feel proud sana kwenye mahusiano yake mapya, wengi walikuwa wanamwambia wewe unamficha boyfriend wako kwa sababu tumesha kujua wewe hunaga, yani haunaga status nzuri kwa habari, yani watu ambao una date na wewe sio wa kwako peke yako, kwa sababu light kama ungekuwa ni wa kwako peke yako hapa town na ni mwanaume ambaye anakuspoil anakupenda, wala usingemficha, ungetamani dunia nzima imjue. Kwa nini unamficha? Huenda akawa ni mwanaume wa mtu, huenda ikawa ni mume wa mtu. Kwa wengi wakawa wanamtafsiri Hamisa Mobetto kwa namna hiyo, lakini kitendo cha Hamisa Mobetto kumweka wazi huyu boyfriend wake kwa sasa, na akitujuza kwamba ndiye mwanaume ambaye anatamani kuolewa naye ama anatamani kumuoa, yani huyo mwanaume, yani anatamani aolewe na huyo mwanamume, yani wengi sana ni yani inaweza ikatutafsiria kwamba Hamisa Mobetto ameona ni kama tu approve, yani kwamba atukosoe kwamba yeye si kwamba anadate na mwanaume wa mtu, ila sasa mwanaume wangu ni huyu hapa, huku hilo jambo likiwa limepokelewa kwa maneno mengi kweli kweli. Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wametia neno. Unafahamu Juma siku zote amekuwa akimkosoa sana Hamisa Mobetto, huku akifikiria kwamba chochote atakachokifanya ni kwa ajili tu ya kutafuta kiki, kutafuta attention, na wala si kwamba yuko serious na jambo hilo. Kupitia kwenye Snapchat yake Hamisa Mobetto ameweza kushare posti hii hapa ikimuonyesha mwanamume huyu hapa ambaye anaenda kwa jina la Michael B. Jordan. Ni actor jamani, huyu ni mwigizaji mkubwa kweli kweli. Ameonekana katika ile movie ya Wakanda, naye Hamisa Mobetto anaipenda kweli kweli ile movie ya Wakanda, na kuna kipindi aliweza kuvaa mavazi yeye pamoja na watoto wake ya yale ya kikanda kabisa ya Wakanda ambayo walionekana wakivaa katika ile movie ambayo ili trend kweli kweli kipindi cha kati hapo. Sasa huyu mwanaume ndo alikuwa ni kama main character mule ndani. Jina lake halisi ni Michael B. Jordan. Hamisa Mobetto akaandika, see the boy I want to marry. Aha, anamwambia jamani, muoneni mwanamume ambaye mimi natamani anioe ama nataka anioe. Ukimtazama huyo mwanaume, la hasha, hakika kila mwanamke mwenye jicho la kutamani basi atamtamani tu, kwa sababu hakika na kila sifa ya muonekano mzuri ama na kila sifa ya kupendwa. Unafahamu kuna wanawake wengine wanapenda wanaume warefu kama hivi bana, wenye vifua, wenye nini. Kwa hiyo Hamisa Mobetto hapo ndipo alipopenda. Sasa Hamisa amemtangaza huyo kwamba ndiye mpenzi wake mpya, na akasisitiza kusema kwamba huyo ndio mwanaume anayetaka muoe, awe mumewe rasmi. Kwa hiyo kuna mawili, huenda ndiye yeye ama anatuambia kwamba anatamani kama huyu Michael B ndiye angekuwa boyfriend wake. Hivi can you imagine mtu na mahusiano yako afu unamposti mtu mwingine unamtamani aweze kukuoa, alafu huyu ambaye uko naye kwenye mahusiano unadhani atakufikiriaje? Unaweza ukaharibu mahusiano, mwenzako anaweza akaondoka ama akakuacha, kwa sababu ni vitu ambavyo havistahili kabisa. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuandika hivi huenda ndiye, lakini watu ni kama wamegoma hivi kulipokea hilo. Moja kati ya I mean ya account ambayo ama ya page ambayo huko Instagram imeweza kushare hili jambo la Hamisa Mobetto ni hii hapa page, ikaandika hivyo: Hamisa Mobetto amemtangaza mpenzi wake mpya. Sasa huku ikaonekana comment ya Juma Lokole akasema thubutu yake, alafu akacheka akimaanisha kwamba haikiwezi kutokea iko kitu, yani hakiwezi kutokea iko kitu, yani eti Hamisa Mobetto hawezi kuolewa na huyo jamaa huyo, subutu. Kwa hiyo Lokole kuandika hivi anamaanisha kwamba yani hivyo, yani hapo Hamisa ametupiga. Mwingine akaandika da, hapatoshi, kumekucha, mwaka na umalizike salama, alhamdulillah, maana tulikotoka COVID-19 group mara papu ex Riki ata atujatulia majali wa shujaa mwaka upo ukingoni. Unaona. Mwingine alicomment okay, ukija hapa sasa kwa Juma Lokole kuna replies nyingi sana. Wengine wakamwambia, wakamwakia Juma Lokole, wakamwambia wewe ni mtu ambaye una wivu, yani una wivu, utakufa kwa wivu wewe. Mwingine akamwambia Juma Lokole, subutu ya nini sasa? Yes, ndio huyo mwanaume wake aliyetuambia kwamba kuna mwanaume wake alafu kuna wanaume zetu sisi. Sasa shida ni nini kwa yeye kumpost wakati siku zote mlikuwa mkimwambia Hamisa Mobetto usifiche, mkimwambia kwamba pengine ana date na mume wa mtu ndio maana anamficha, leo kamweka wazi, bado tena mnaweka negativity. Huyu anasema yani una wivu hata kujizuia huwezi. Huyu mwingine akasema hivi huyu bwana. Anyway, mwingine akasema kwamba nimecheka, mwanaume unamwonea wivu mwanaume unamwonea wivu mwanaume mwenzako, Hamisa hana time nao. Juma Lokole, I mean, huyu akamwambia Juma Lokole muoe wewe basi, Chechandu umemkalia kooni mtoto wa mwanamke mwenzio. Unaona, wewe ngamwambia Juma Lokole kwa kweli mimi nipo pale Juma, Hamisa anatupanga tu. Mwingine akamwambia Juma Lokole huyu dada anapenda kiki, Michael Jordan atampeleka wapi? Ni miuti yake. Kashamuona Diamond na Zuchu basi kapata muhao. Wewe anasema kila kitu hauamini basi utaenda amini mbinguni. Mwingine alicomment akasema kwamba Juma Lokole huyu aliyemposti ni Michael B Jordan, moja kati ya watu wenye mvuto USA, kila mwanamke Marekani anawishi kuwa naye. Kwa hiyo ndo hiko, wengine huku waka comment kweli, wakamwambia subutu, mume wa mtu amtangaze. Unaona, huko kuonana kwenyewe kwa siri, nadhani watu wangeshindwa kumjua na kumuonyesha kabla hata hajamuonyesha. Huyu mwingine alicomment akamwambia Hamisa Mobetto wewe ni mwongo. Huyu anasema awe tu mkweli, maana Hamisa anapenda kudanganya kuwa na makansamu. Ehe, mwingine akasema kwamba huyu kaka ni mcheza movie wa Marekani, nimetaka kubisha sasa nikagundua kama amedeti na Rick Ross. Je, huyu sawa? Mimi sitaki kubisha. Yaani kwamba level za Hamisa Mobetto ni kwamba kama ameshawahi kudate na Rick Ross, je, huyu Michael B Jordan atashindwa kumpata? Kwa pengine ndiye huyu jamani, ndiye huyu ambaye Hamisa Mobetto anaringa naye hapa tauni. Mwingine akasema ke Hamisa Mirenji kaposti huko, maana unajua kabla, yani licha ya Hamisa Mobetto kuposti kupitia kwenye Snapchat yake, lakini pia hata TikTok ameweza kumposti huyo mwanaume. Ameposti hivyo hivyo, yani ni kama ameweka wazi sasa, huyu mwanaume jamani, mwenzenu nimekufa, nimeoza hapa. Ndio tukaona na comment ya Hamisa Mobetto akikomenti kucheka. Yani amecomment kucheka mara tu baada ya peji fulani ya udaku kuandika pia habari za huyo mwanamume na kadhalika. Kwa ndo hivyo watu wanasema kwamba hii pressure yote Hamisa Mobetto ameipata mara tu baada ya Diamond Platnumz kutangaza hadharani kwamba Zuchu ndiye mke wake. Yani mke wake, unaona. Lakini pia maposti posti mengi ambayo hivi karibuni Diamond Platnumz amechanganya akili za watu, na hata hawa maeksi ama baby mamas lazima tu mtu jisikie vibaya. Hapo bado bitu kinao tu, bado Zari hajafanya kituko, lakini Hamisa Mobetto ili kuonyesha kwamba amesha move on na wala haumizwi na hayo mambo kujishuku tena, ndo akaamua kumposti huyo mwanamume huyo ambaye yani ni design fulani hivi kama anatuambia kwamba yani usijikute wewe ni star sana, hata mimi pia na date na star. Yani ni kama anamjibu hivi Diamond Platnumz. Jamani, mambo hayo hehe. Je, ndiye huyo ama ni kweli Hamisa Mobetto ni kiki tu anatafuta attention ama ameamua tu kuchangamsha mtandao, ama ndo vile anamchokoza tena Zuchu ama anamchokoza Diamond? Weka comment yako hapo kwenye comment section, lakini kwa habari nyingine nyingi